Vijana wetu hapa wawili watatu, si ndio? Ehe, they are our husbands, they are our sons. Eh? They are our brothers, our grandfathers. Si ndio? Welcome very much.
As I invite Jane from Polycom, ambaye ni the biggest partner in this, ambaye ametuleta pamoja tupate kuwa na siku hii. Karibu ma'am, I wish to give us welcoming remarks. Piga makofi. Karibu.
Akina mama hai. Akina mama hai. Akina baba oye. Akina baba eh. Akina mama wacheni kuitika. Akina baba eh. Akina mama hai tena. Leo ni siku ya kina mama, si ndio? Ni siku yetu na inakuja tu mara moja peke yake kwa mwaka. Na vile tunafanya kazi mingi mashinani kila siku. Tangu asubuhi umefanya kazi ngapi? Kwa hivyo leo lazima tusherekee, na ningependa kuwakaribisha nyote hapa siku ya leo. Kila mtu, wageni wetu karibuni sana, watu wa UNFPA, wale wametoka serikali tukufu ya Kenya, different partners in the house, karibuni hapa kwetu Kibra. Najua kimapping ya serikali inatakana iwe Lang'ata, lakini tuko Kibra, tuko Kibera. Wacha niseme tuko Kibera, si ndio? In our own mapping kama wenye wanaishi hapa. Kwa hivyo mmekaribishwa hapa nyote siku ya leo, siku ya kina mama duniani. Tunasema better the balance, better the world, si ndio? So kama kina mama wa mashinani tunasema ya kwamba hata sisi tunaweza kupanga mkutano kama huu na kuleta washikadau wote hapa mashinani, wajue ya kwamba hata sisi tuko na tunachangia maendeleo ya hii nchi na tunaendelea vizuri, na kile tunataka ni kushikwa tu mkono ili tufike kwenye inatakikana kila mtu afanye nini? Afike. Si ndivyo akina mama? Akina mama wa mashinani oye! Akina mama wageni oye! Ah, wageni. Akina mama wageni oye! Mnanielewa? So tunasema tufanye kazi pamoja, mtutambue kama sio beneficiaries. Mnakumbuka ile neno beneficiary? Mnaikumbuka? Sio kama beneficiaries, lakini kama washikadau wale wanaweza kuleta mjadala ile inaleta maendeleo. Tunaelewana? Kumebadilika. Tumekuwa tukiongea about women empowerment forever. Nyanya yangu alikuwa anakuwa empowered, mamangu akawa empowered, mimi sasa ndio huyu hapa, na kuna mtoto wangu tayari ako kwa movement. So tunasema ya kwamba already we are empowered. So think of what to do with us. Bring us to the decision making tables or processes. We are no longer just the ordinary beneficiaries. We are people who can contribute very meaningfully to development. Tumeelewana? Kwa hivyo hapa penye tuko, tuko na usawa. Eh? Tunaelewana? Hakuna cha yule ako juu sana na huyu ako chini sana. Tuko wote, sisi zote tuko sawa na sisi zote tutachangia, na mmekaribishwa sana, mjihisi mko nyumbani, feel free kuongea na mtu yoyote. Na hakikisha ukitoka hapa uko na yule mtu unaweza kusema at least nilimake connection fulani. Tumeelewana? Akina mama oye! Akina mama tupo? Baba nyinyi pia mmekaribishwa, asante sana.
Thank you, thank you, Mr. DJ. Yes, kina mama, kazi mnayofanya inatambulika, kazi mnayofanya inaheshimika, nasi basi wapeni kongole, wapeni heshima kabisa. Karibuni, karibuni.
Wamama hoye! Wamama hoye! Happy International Women's Day! Huh? Tunafurahia kuwa wamama, si ndio? Huh? We're happy to be women, huh? Today is our day, huh? So, it is my pleasure to welcome the Executive Director of UNFPA, Dr. Kanem, for being in our country, for visiting us, and to also recognize Dr. Ademola. We all have worked with him, and he loves Kibra. Eh? We need to take him around Nairobi now. He loves Kibra, and he's always coming back because Kibra is organized. Kibra does everything that it can to protect the girl child. Kibra does everything that it can to protect the woman and to spearhead reproductive health, isn't it? So we have to celebrate the women of Kibra, and we have to spread the message of reproductive health for women, isn't it? We went through some trying times recently with Marie Stopes being stopped from conducting safe abortions. I'm happy to announce that the guidelines for safe abortion have been already passed by the government. Okay? The guidelines. We were having a big problem in that the guidelines had sat in the Ministry of Health for many, many years without being considered because there was always objection from the churches. But now they have been signed, we have guidelines. And I'm really, really pleased that we allowed Marie Stopes to continue their work. Of course, it wasn't easy. There was a court battle, and we won that. And they are allowed to conduct safe abortions. Now, we said that when the rich want to have abortions, they go to hospitals, they do it. But when the poor want to have abortions, we stand up and say no. Okay? So we're saying that every woman should have the right to decide what she does with her body. It is the right of the woman to decide. Okay? And we also know that as women, we do not want to get pregnant just because we're having sex. We want to get pregnant when we plan our families. And I think that is a big failure that we've had as a country. Our politicians are giving incentives for you to have children even when you don't want them. Okay, I saw recently one of the members of parliament, to ensure that his constituency is not removed or dissolved as we looked for a threshold, he was offering 2,000 shillings for every woman who would go and give birth in his constituency. A woman should give birth, not because somebody wants votes, not because our people are shrinking. A woman should give birth because she's ready to have that child. She has planned for that child, and she should have the number of children in line with her pocket.
I know that the government is providing some bursaries, but it's not enough. And right now we have so many children in hopeless states. We've got street families, we've got orphanages filled. Every week we pick up a child from the dumpster because women are having children that they haven't planned for. So UNFPA and the work that they're doing in our country is helping a lot of women be empowered. Okay? And we have to emulate and clap for them for everything that they're doing for the Kenyan woman, or the education that we're giving. We do have another problem, of course, with sanitary towels. The government said it's free sanitary towels. We zero-rated tax on sanitary towels, but unfortunately, we only got sanitary towels for 3 months for our students and only for the public schools. Community schools were left out. And most of our girls went through the exams, the national exams, without sanitary towels. And right now we have a crisis in that we've reached already March and our girls have not been given sanitary towels. So while we pass the laws, we have to put the budgets to support the laws. So us as women, we have to make noise. I've just come from an event in Kibra, I mean in Freedom Corner, where women were having a movement saying no to femicide. We know as women that so many women have died, and some of them have died in the hands of political leaders. And we are saying that every case involving a woman, right, that has been brutally murdered or disabled should be investigated expeditiously. We've given the president up to March 30th to actually declare femicide a national disaster. Sexual gender-based violence has to end. We don't have to wait for it to reach the crisis of India for us to act. We want to act now. We want to ensure that every girl, every woman, every boy, every old woman, because right now we have a lot of rape of our older women, all right, because the men feel that when they rape an older woman, all right, who's not sexually active and they go and conduct a robbery, then they are not going to be caught by the police. We had the myth as well that when you rape a child who's a virgin, you will not get HIV. Some of these things are retrogressive. Some of these beliefs are taking us back as a country, and they're causing a lot of pain and harm. So I want to thank UNFPA, and I want to honestly say it is an absolute honor to have you in our country, to have you in my county. We look forward to working with you. I am the woman representative. It's an affirmative action seat. There are 47 women that have been elected under this seat. We compete against each other to get into parliament so that we can have the gender space. And all the women reps, when I stand here, I'm telling you that all the women reps through the caucus are going to work with UNFPA. All the women. We will find a way to sit down together and look at how we can partner together. We have resources. We have a vote for economic empowerment. We have a vote for gender-based violence. We have a vote for value addition. So together, we don't want to just say you come with your money and your resources and you do it on your own. We are saying, and all these women that you see here, they're committed to the cause. They're committed to empowering each other. So I believe that if we partner together, we shall end up achieving the goals that you want to achieve for our country, and also achieve the goals that you want to achieve for every woman that is in Kenya. So it is my honor to welcome Dr. Natalia Kanem to speak to you. Please, a warm welcome. Simameni, simameni, simameni. Makofi, makofi, makofi. Pesa ile tunapewa kuangalia wamama wetu. Yeah? Okay, come on. Twende hiyo style ya Kenya. 1, 2, 3. Twende. 1, 2, 3. Karibu. 1, 2, 3. Karibu. 1, 2, 3. Asante sana.
Thank you so much, Esther. Habari akina mama. Hamjambo. Leo ni siku ya akina mama. Thank you. The women of this community are thinking about your own life, but you're also thinking about your sister's life, about the life of the woman next to you, as Esther so well exemplifies.
Nimesikia kwamba katika wamama wa Kibera wanapowaza maisha yao wenyewe, pia vile vile wanawaza maisha ya dada zao na jinsi wanavyoweza kuimarisha maisha ya wana wa Kibera.
Now, one of my favorite proverbs From Africa is this one.
Baadhi ya msemo wangu ama fumbo nalotumia Kibera ni hii.
When sleeping women awake, mountains move.
Wakati mama aliyelala anapoamka, milima hutembea.
Now, speaking for UNFPA, I would like to thank this community changes that you are bringing forward.
Ninapozungumza kwa niaba Ninapozungumza kwa niaba ya UNFPA, ningependa kupongeza kina mama hawa kwa mabadiliko wanaoleta katika mtaa huu.
I would like to thank you for the significant efforts that have gone on in Kibera to show that women are equal to men in every way.
Ningependa kuongelea mabadiliko yanayoonekana na kina mama ya kwamba ni thibitisho akina mama ni sawa na wanaume hapa Kibera.
Moreover, as we think about the empowerment of women, we've had notable progress in Kenya with two-thirds gender principle on elected and appointee positions and funds like the Women Enterprise Development Fund.
Hata hivyo, Tunapozungumza yale mabadiliko ya kuonekana katika kina mama, tunatambua kwamba asilimia 3 ama thuluthi tatu ya kina mama kuna mambo ambayo wamepata kupitia mfumo wa kupea fedha kina mama.
The Women Enterprise Development Fund, the Uwezo Fund, and access to government procurement opportunities, AGPO.
Na kwamba kuna taasisi kama vile Women Fund, Uwezo Fund ambao zimepatia kina mama nafasi ya kuweza kujiimarisha na kujiendeleza. Na pia kuna NGAAF.
In UNFPA, we believe in the power of educating a young girl.
Sisi
And this is why free education has been so important around the country.
Kwa UNFPA tunaamini ya kwamba kupea mama nguvu ni muhimu, na ndiposa tunazingatia sana elimu kwa mtoto wa kike dunia nzima.
The free, yes.
Elimu bure.
And the free maternity services program under the Linda Mama initiative, very important.
Tunazungumzia nafasi ya kina mama kuzaa bure na pia taasisi ya Jilinde Kina Mama.
What? Yes, thank you. But let's admit that we still have a long way to go.
Lakini wacha tukubaliane kwamba bado tuna mwendo wa kwenda.
This is why in the United Nations we talk about the SDGs, the Sustainable Development Goals.
Ndiposa kule Marekani tunaongelea kuhusu ya kwamba yale malengo ya kuweza SDG ya kuweza kuimarisha na kuendeleza taifa.
Can we agree that we want the right balance in women representation and to recognize women's contribution to the economy of the country?
Tukubaliane kwamba tunahitaji mizani sawa katika uwakilishaji wa kina mama na pia kuleta maendeleo baina ya kina mama.
In Kibera, we're talking about menstruation because the girl's period should not prevent her from getting a quality education every school day of the year.
Tunaongelea ile hali ya mabinti kupata hedhi ama ile kuwa na hedhi isipate kufanya mtoto wa kike akose kwenda shule wakati ako katika ile hali yake ya kike.
I would like to tell you that in November, all roads lead to Nairobi for the celebration of ICPD.
Ni kwa maana kwamba Novemba barabara zote zilielekea katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, katika kongamano kubwa la ICPD.
ICPD 25.
ICPD 25.
And on your t-shirt, the ICPD 25
Na katika t-shirt mbao yako hapo ICPD 25
represents the movement of young women who want to ensure that they can bring all of the good things that they deserve into Kibera and beyond, in every part of Asia, Africa, Latin America, the Caribbean, Europe, the Pacific, I'm talking about the entire world will be coming to Nairobi to celebrate ICPD plus 25.
Vuguvugu hili, ukiona jina hili ICPD 25, ni vuguvugu la kina mama ambalo lina maana kwamba lingelipenda lione mambo yote mazuri yatakayofaidi mtu wa kike yamepata toka na kupatikana Kibera na mataifa mengine yote dunia kote. Na kwa hivyo mwezi wa Novemba wote watakuwa hapa katika mji wetu wa Nairobi kuhakikisha kwamba umepata wewe kama mama kile kitakachokufaidi na kukusaidia milele.
And Kibera, you are the first to know that yesterday, President Uhuru Kenyatta agreed to open the ICPD 25 conference personally.
Alafu kizia hii ya kwamba ninyi watu wa Kibera ndio mmekuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa hii kwamba jana Rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru alikubali kwamba atafungua kongamano hili rasmi mwezi wa Novemba. Jipigie makofi.
And we know that the warm welcome of Kibera, of every county in this country,
Na tunaamini kwamba makaribisho mazuri ya Kibera,
is going to be applied for a serious purpose.
makaribisho mazuri hapa Kibera na gatuzi zingine katika taifa la Kenya ni ishara tosha ya kwamba wamekubali na wamemakinika kutupokea.
And because every day we need to stand together,
Maana kila siku inatupasa kusimama pamoja kwa umoja.
not just on Women's Day, March 8th, but every day.
Sio siku moja ya tarehe 8 ya kusherehekea kina mama, bali kila siku ya mwaka
We need to defend the rights of the girls and women of this community and in every community around the world.
tunahitaji kutetea haki ya mama na binti mtoto wa kike katika Kibera na mataifa mengine na miji mingine hapa Kenya.
Every day, not just on March 8th, we need to ask a woman, what would you like?
Kila siku,
What do you need? What do you want?
kila siku, sio tarehe 8 pekee, inakupasa uulize mtoto wa kike nini wanataka, nini unahitaji na nini wapenda.
And has already has been said here today.
Na leo tayari shasemwa hapa, kila siku
Every day, not just on our day, Women's Day,
ni siku yetu ya kusherehekea kina mama.
women must feel safe in their own home. They must feel free to walk the streets and the neighborhoods at any hour of the day or the night.
Akina mama lazima wajihisi wako salama na wana uhuru wa kutembea popote katika barabara yoyote na katika sehemu yoyote kwa wakati wowote ule.
And furthermore, every man, woman, and child must protect and respect the beautiful women and girls of this country and all across the world.
Na zaidi ya hayo, mtoto wa kiume basi pia ana jukumu la kuweza kumlinda na kumtetea mwanamke.
So, as I close,
Ninapomalizia,
I would like to say thank you
ningependa kusema asante
for sharing the excitement of better balance for a better world,
kwa kuweza kushiriki nasi jamii iliyo na mizani sawa kupata dunia sawa,
and for joining the United Nations
na kuungana na Umoja wa Mataifa
in honoring the dear women champions of this community,
kuweza kuungana na wanawake shupavu wa jamii hii yetu,
because we have to recognize and appreciate the leadership of women of Kibera.
maana lazima tutambue na kupea kongole uongozi wa wamama wa Kibera.
Thank you very Asante sana. Thank you.
Thank you very much.
We as Confidence Elevate, we are breaking barriers through mentorship, and we're mentoring the girl child. And these girls will be mentored so that they're able to break barriers in the male-dominated field, for example like politics, science, innovation, so that they're able to become strong women in the society and empower other people. That's why we celebrate the women on the 8th of March. Thank you.
The Women's International Day is a very important day because it empowers women. In a gender-biased society, it gives women a standing chance to fight in this male-dominated society, in workplaces and positions of power. It's a day of reminder that it's not just the male gender that should be in power all the time and any time, but also women have the power to lead. They have the power to take charge in certain things that require certain attentions. And it's amazing because it happens in many places. And also with Confidence Elevates, it's good because we're breaking barriers through mentorship, especially for the girl child, so that they can grow up to be empowered women who can take charge in most of everything. Yeah.
Hi, my name is Prudence, and I'm part of Confidence Elevate Youth Program. Today we're celebrating Women International Day, and one of the reasons I think such a celebration is important is because every woman at some point in their lives, they feel they are alone in any situation they are in. So when we come together and we show each other our skills and we impact each other with the various skills that we have, it's a way of also promoting each other and also encouraging each other of a better tomorrow for every woman who is out there. And that's also in Confidence Elevate, we impact mentorship to break barriers. And in that case, we help the leaders in us, the leaders in each lady, to come up and to have a better and brighter future for tomorrow.